Nizungumze machache kuhusiana na hayo yaliyojiri mahakamani, na nizungumze kama John Mnyika, kama mtu ambaye ni mmoja wa watu ambao yameletwa maombi mahakamani ya kutakiwa kuchukuliwa hatua kwa kinachodaiwa kukiuka amri ya mahakama. Lakini vile vile nizungumze kama katibu mkuu wa chama, kama sehemu ya ambao tumetakiwa vile vile kujibu kuhusiana na maombi haya ambayo yameletwa mahakamani. Maombi haya ni jaribio lingine kwa mahakama juu ya namna mahakama itakavyotumia mamlaka yake kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 107 pamoja na udhaifu wake katika kuwa chombo cha juu kabisa cha utendaji haki katika nchi yetu bila kufungwa na vikwazo vya kiufundi ufundi. Kwa mwito wangu kwa mahakama, bila kuilazimisha, bila kuingilia uhuru wake, ni kuendelea kutenda haki na kutenda haki ikaonekana ikatendeka. Na mwito wangu kwa wapenda haki wote Tanzania na duniani, wapenda demokrasia wote Tanzania na duniani, wapenda uhuru wote Tanzania na duniani, na wapenda ukweli wote Tanzania na duniani, kufuatilia maombi haya kwa uzito ule ule ambao umekuwepo wakati wa kufuatilia ile kesi ya msingi ilipofunguliwa, na kwa uzito ule ule ambao umekuwepo wakati wa kufuatilia kesi ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, kwa sababu mambo haya yana uhusiano. Ni kesi tofauti tofauti, lakini lina lengo moja mbele, nalo ni kutuweka gerezani, kutuweka kifungoni, kwenye kifungo cha kisiasa. Mwenyekiti Lissu tayari yeye yuko gerezani, anatokea gerezani kama mahabusu, anakuja mahakamani. Sisi wengine, chama cha Chadema kipo gerezani, kipo kifungoni toka tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025. Sasa hao wanaotumika, nasema wanaotumika, na nasisitiza hili kwamba Said Issa na wenzake wawili wanatumika tu. Hao wanaotumika, wanaowatuma hawajaridhika na kifungo tulichopewa tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025, kifungo ambacho kimetuzuia kutumia ofisi za chama na hatuzitumii, kifungo ambacho kimetuzuia kutumia mali za chama na hatuzitumii, kifungo ambacho kimetuzuia kufanya mikutano ya hadhara na maandamano na hatufanyi, kifungo ambacho kimetuzuia kufanya shughuli za kisiasa. Na toka wakati huo, kwa kuheshimu utawala wa sheria na kuheshimu mahakama, pamoja na kuwa tulisema uamuzi haukuwa wa haki kabisa, lakini kwa kuwa tunaamini katika utawala wa sheria tumeheshimu. Sasa hawa watu hawa wamefikia hatua ambayo hata tukiwa kifungoni wanataka tusipumue, hata tukiwa gerezani wanataka hata tusipumue tukiwa gerezani. Katika hili wamegusa utu wetu, utu wetu wa taasisi ya Chadema na utu wetu sisi binafsi tuloletewa maombi hapa mahakamani. Wamegusa utu wetu, wamegusa uhai wetu. Hatutaacha kupambana mpaka haki itakaposhinda. Kwa rai yangu kwa wanachadema wote na wapenda haki na wapenda demokrasia, tujiandae kwa nguvu kubwa sana kwa tarehe 22 mwezi wa 10 saa 5 kamili asubuhi kuja kwa wingi hapa mahakamani ili kulifuatilia shauri hili, kwa sababu sisi tunaamini mikono yetu, nafsi zetu ziko safi, tuliheshimu amri ya mahakama. Sasa wameyafungua haya maombi kwa hati ya dharura kwamba jambo hili ni jambo kubwa lenye uharaka sana kwa nchi na kadhalika. Lakini pamoja na kuyafungua maombi hayo kwa hati ya dharura, wameshindwa kupeleka kwa save Walalamikiwa wengine, lakini la ziada kubwa wametuletea kwa mimi ambaye nimekuwa served na malalamiko yao, wametuletea malalamiko yao au maombi yao na viapo vyao bila ushahidi wa yale malalamiko yao walipoyaleta mara ya kwanza, kwa sababu ndani ya malalamiko yao wanazungumzia kuhusu kauli zilizotolewa, wanazungumzia kuhusu mambo yaliyoandikwa ambayo yote kwa pamoja wameyakusanya katika flash disk na wanasema kwamba ina ukubwa wa GB 3. Sasa GB 8. Sasa kwa utaratibu wa kisasa wa uendeshaji wa mahakama, walipaswa huo ushahidi wao huo wauingize kwenye mfumo wa kielektroniki wa mahakama. Tungekuwa tumekwisha uona, tumekuwa tumekwisha upata, lakini mpaka tunafika leo kwenye chemba ya jaji hawakuwa wametupatia huo msingi wa hayo madai yao, na wameomba na jaji amewakubalia kwamba wasiingize kwenye mfumo wa mahakama, waweze kutupa physically hivyo vielelezo vyao. Kwa hiyo tunasubiri, kwa sababu wameshatusevu, tunasubiri kuviona hivyo vielelezo, tutavipitia, lakini kabla hata hatujavipitia hivyo vielelezo, kwa namna ambavyo tumejienenda toka uamuzi wa mahakama utolewe tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025, tunajua kwamba hatujavunja sheria yoyote, hatujakiuka amri yoyote ya mahakama. Niendelee kidogo kwamba niwakumbushe tu kwamba hizi kesi hizi dhamira yake kuu ilikuwa ni kukwamisha mkakati wa kudai mabadiliko kabla ya uchaguzi, kwa maana ya no reforms no election. Sasa inaelekea hawa baada ya kufanya yote waliyofanya, yani Lissu yuko ndani, sijui chama kimezuiwa, bado wanaona haitoshi, bado wanaishi kwa hofu, wenye hatia wanaishi kwa hofu. Rai yangu kwa Watanzania na wapenda haki na wapenda mabadiliko, haya tunayofanyiwa yawaongezee zaidi uchungu na hasira na mwamko wa kuendelea kusimamia msimamo wa kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, no reforms no election. Na mimi nishukuru, leo nilikuwa nasoma vyombo vya habari na jana nilifuatia kwenye mitandao ya kijamii, niliona tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki kupitia kwa Tume ya Haki na Amani ya Kanisa Katoliki iliyotolewa na Askofu Ruwaichi. Na leo nikasoma hasa kwenye magazeti ambayo yanatumika wakati mwingine na propaganda za watawala, wakitaka kuonyesha kwamba kama vile kauli ile ya kanisa imebariki huu kitu kinachoitwa uchaguzi ambazo sisi tunakiona ni uchafuzi. Ni vizuri wananchi badala ya kumezeshwa hizi kauli nukuu za magazeti ya propaganda yanayotumika na mifumo kufanya propaganda, mkaisoma lile tamko au mkamsikiliza askofu yeye mwenyewe. Mimi nilichokielewa ni kwamba askofu na Tume ya Haki na Amani ya Kanisa Katoliki imewaambia waumini wa Katoliki, na kwa sababu ujumbe umeenda wazi, manake vile vile imewaambia Watanzania, jambo la tarehe 29 kila mtu aamue kwa dhamiri yake, kwa utashi wake, bila vitisho, bila rushwa. Sasa ukiamua kwa utashi, sisi binadamu tumeumbwa, tuna roho, tuna akili, tuna mwili, na ndani ya roho na mwili na akili kuna kitu kinaitwa utashi au dhamiri. Zile sauti unayoisikia ndani inakwambia hili ni jema, hili ni baya, fuata njia hii, usifuate njia hii. Mimi naamini kwa jina la Mungu wa haki, mtu yoyote atakayeisikiliza dhamiri yake akapima kwa dhamiri yake, hawezi kwenda kufanya maamuzi ya kubariki uharamu na uchafuzi wa tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025. Kwa wale wanaofanya propaganda kwa niaba ya watawala wasipotoshe kauli ambayo hata wengine sisi tumeiona. Nihitimishe tu kwa kutumia fursa hii vile vile kutoa pole sana. Wakati tukiwa mahakamani, mmoja pembeni alinionyesha juu ya taarifa za kifo cha Cha Raila Amolo Odinga ambaye ni amekuwa mpigania demokrasia na haki za kisiasa kwa muda mrefu sana nchini Kenya na kushika nafasi mbalimbali. Kwa niaba ya chama nitoe pole sana. Nitoe pole nyingi kwa familia ya marehemu Raila Odinga, chama chake na nchi yake na wananchi wenzake kutokana na msiba huu. Mimi binafsi nimepata wasaa wa kukutana naye, na mara mojawapo aliwahi kuja Tanzania akawa hapo hoteli ya pembeni tu hapa Kempinski hapa, na tukakutana naye na tukashauriana kidogo kuhusiana na mapambano tunayoendelea nayo katika nchi zetu za ukanda wetu wa Afrika Mashariki kuhusu masuala ya demokrasia na masuala ya haki.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Kesi za jinai mbele ya Mheshimiwa Jaji Mwanga zinaanza. Wote wenye kesi za jinai mbele ya Mheshimiwa Jaji Mwanga pandishe ghorofa ya kwanza nje ya chumba namba 70. Criminal Appeal namba 19046 ya 2025, Hamisi Asmani Sulemani dhidi ya Jamhuri.
Kwa kweli ni pengo kwa Wakenya kwenye safari hii ya demokrasia, lakini naamini kwa sababu sisi binadamu tunapita, wako vijana wengine zaidi na wengine wataibuka huko Kenya na watashiriki haya mapambano ya haki.
Criminal Appeal namba 19046 ya 2025, Hamisi Asmani Sulemani dhidi ya Jamhuri. Criminal Appeal namba 12037 ya 2025, Nia Justin Minja dhidi ya Mohamed Saleh.
Kwa hiyo nitoe pole sana. Tamko rasmi na salamu kamili za chama zitatolewa katika hatua ya baadaye, lakini kwa nafasi yangu nitoe hii kauli ya awali, na nihitimishe tu kwa kusema kwamba mahakama sasa imekuwa ndio kama uwanja wa
Criminal Appeal namba 12037 ya 2025, Nia Justin Minja dhidi ya Mohamed Saleh.
kuitafuta haki.
Criminal Appeal namba 12961 ya 2025, Abdul Saidi dhidi ya Jamhuri.
Leo hapa kumekuwa na kesi tatu kwa mkupuo zenye maslahi ya umma zenye kugusa masuala ya haki. Kuna kesi ya Humphrey Polepole, kuna kesi ya Tundu Lissu, kuna kesi dhidi ya Chadema.
Criminal Appeal namba 12961 ya 2025, Abdul Saidi dhidi ya Jamhuri.
Hili la kuwa na kesi tatu kwa mkupuo kwa wakati mmoja, wakati wengine wakiwa kwenye kinachoitwa uchaguzi, lakini kimsingi ni uchafuzi tuna kampeni, kinapaswa kitume ujumbe kwa watawala kwamba kuna shida katika nchi yetu, na namna ya kuitibu hii shida sio kushupaza shingo, ni kukubali kusikia sauti za watu za kutaka reforms ili kuinusuru nchi yetu na yote atakayotokea kutokana na kiburi cha watawala.
Criminal Appeal namba 21350 ya 2025, Saidi Mohamed Saidi dhidi ya Jamhuri. Criminal Appeal namba 21350 ya 2025, Saidi Mohamed Saidi dhidi ya Jamhuri. Criminal Appeal namba 19893 ya 2025.
Nitaka niseme tu hayo. Asanteni sana. Asanteni sana.